Siku ya tarehe 30 ambazo yo ni siku moja kutoka leo. Baada ya kesho mitihani hiyo inang'oa nanga rasmi. Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Meru Kawira Mwangaza ameendelea kupata pigo baada ya jitihada zake za kuzuia jaribio lake la pili la kuondolewa madarakani kugonga mwamba. Licha ya wawakilishi wadi 59 wakiwa wameazimia kumwondoa gavana huyo mamlakani, wakazi wa eneo la Imenti Kaskazini wamejitokeza kumuunga mkono gavana Kawira, wakisema anapigwa vita vya kisiasa na wapinzani wake, na wameomba bunge la seneti kumwokoa gavana wao Mwangaza kwa mara ya pili.
Majina yangu naitwa Lilian Kendi, mimi ni mkazi wa mjini. Nimekaa hapa mjini sana. Tumechagua Munya, tukachagua Kiraitu. Na wote hatujai kuona mtu watu anatukumbuka kama mama. Mama ametukumbuka, gavana mama ametukumbuka. Kazi ilikuwa imefanywa ya barabara, sisi tulikuwa tunafanya. Na mama ndiye alikuja kufungua hii kazi, akasema waandikwe kutoka wa mama wazee mpaka vijana na wanaume wazee, kila mtu apate kazi.
Jina naitwa Fatuma Hussein. Cha kwanza nataka kusema ni kama wanadharau mama. Na tena mimi nauliza, hajachukua hata mwaka mmoja. Ni saa ngapi mnaanza kumpiga vita? Hakuna vile anafanya, amefanya, amechukua, ameenda. Kwanza ni apewe time kama kivyangu mimi mwananchi, mama wa mjini, apewe time kwanza aweze kutufanyia kazi. Tena aliyeshiba yule ana njaa. Yule mama, wale MCA wako na mshahara yao wanashiba. Wezi ona wananchi kama sisi hatuna kazi, hatuna la kutegemea. Kwa hivyo wampe mama nafasi aweze kutushikilia na kutuendelesha.
Naitwa Amina Mukiri, mimi ni mkazi wa hapa mjini. Kusema ukweli, hata kama wanasema hii vita hawampigi kwa sababu ya jenda yake, kwa sababu yeye ni mwanamke, lakini kwa nini wasimpatie nafasi afanye kazi kama wanawake wengine? Kwa nini wasimpatie hiyo benefit of doubt? Wampatie hata hiyo 5 years. Wanasema mambo mingi, wanasema anaiba pesa za serikali, till number, oh nini nini nini. Lakini pia waangalie ile kazi yenye mama anafanya. Kusema ukweli, mama anafikia tena wale wanyonge.
Mimi naitwa Jemo, nimetoka hapa municipality. Ukiona hapa leo tuko nyumbani hapa kabisa. Nataka kushukuru ya kwamba tunataka kusema hii mambo yenye inaendelea hapa Meru County yetu. Tumeona madiwani wetu, MCAs wetu wameweza kuelekeza pale impeachment. Na pale juu tumeona viongozi kadhaa wameweza kukashifu hiyo tendo la MCAs wetu kupitia pale Anne Waiguru, Susan Kihika, kina Momo, Kuria na viongozi kadhaa. So kitu yetu tungeomba sana, hata kama gavana wetu ni independent candidate, anastahili apate support from the other parties, si eti kusema ume withdraw from the people who are be supportive to the governor.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba mashambulizi na mauaji yakiendelea.